Kwa mujibu wa chama hicho, kura ya mchujo itakayofanyika tarehe 21 mwezi huu haitategemea tu kadi zilizokuwa zimepigiwa upatu.
We have a fully segregated party members register, which will be available at every polling station because it is segregated down to the polling station where you vote. So whether you're a smart card holder who is registered as a party member, you will then be able to go there and say, I find my name here, Peter Omondi, at this polling station where I'm registered to vote, and you will proceed to vote on the basis of the fact that you're registered. With your smart card, it's a supplementary form of verification.
Bodi ya uchaguzi ya Jubilee inakiri kwamba baadhi ya wanachama wake wamekuwa wakizinunua kadi hizo kwa nia ya kuhakikisha japo tarehe 21 watanyakua ushindi.
There are some people who tried to subvert the smart card process by going to buy 20,000 smart cards because they were being sold at, was it 20 shillings? 20 shillings. And you know politicians, they will attempt that. So if you're sitting down with 20,000 smart cards, it will not help you in the Jubilee primaries because you will still be one man, one vote. So the other 19,980 smart cards, ziache nyumbani.
Chama hicho kinatarajia kuwa zaidi ya wanachama milioni 8 watashiriki kwenye kura hiyo ya mchujo.
Jubilee will hold free, fair and transparent nominations.
Kadi za Jubilee zilizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwenye shamra shamra zilizowahakikishia kwamba kura ya uteuzi itakuwa ya huru na haki. Lakini baadhi ya wanachama wamezua hatihati kuhusiana na kadi hizo. Chama cha Jubilee kishatoa onyo kwa wanachama wake kuhusiana na uchochezi wa ghasia.
And if we allow violence in the primaries, it means that we are preparing the grounds for violence in August. And we'll be making a pig's ear out of our country if we allow violence to be the thing that defines our electoral process. And this primaries is part of the electoral process.
Licha ya hakikisho kutoka kwa chama hicho, baadhi ya wanajubilee wangali na wasiwasi kwamba huenda kuna wale ambao wanapendelewa na chama na hivyo kimya kimya wanasaka watakako kwenda iwapo hawatafaulu kwenye kura ya mchujo. Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.